Huyu mzungu amevaa viatu. Alafu wanaonyesha za mzungu, wanaonyesha so si tuko miguu tupu.
Na za Afrika. Ah, wakwende bana. Ah.
Unaget? Alafu tuko kwa boat, and not a big boat. Hii ni hizi life boats hizi.
To canoe or something, yeah.
So mmeka miguu kwa maji ndio timtoshe.
Mm.
So matako ndio inafaa kuwa kwa boat.
Mhm.
Ndio nataka tu muone hiyo image ya venye tunapaintiwa kama as Africans.
Hiyo movie. Mhm.
And mind you, this is based on a true life story.
Mhm.
Sawa? So wanaanza. So wanakuja Favor. Favor ako na mtoto mdogo. All of a sudden Favor anaulizwa, "Favor, how old are you?" Ukiangalia sura ya Favor, Favor maybe anaka maybe 28 29. Favor anasema niko na miaka 18. Na Favor ako na mtoto. Sawa? Lakini unaona huyu mtu hii miaka ipelekani. Like wanajaribu kutuonyesha sisi, yani mnazanga mkiwa underage, mashida.
Haipelekani hapo. Mm.
So Favor ako like, what happened? Nilirepiwa na Boko Haram, nikafanyiwa sijui ni ati nilikuwa nachimba shimo ndio nilale.
Ah.
By the way, walikuwa, yani unaona Mwafrika akiseviwa, unajua wanavukanga kwa hizo sail ships venye ifai. So wanajaribu kutorokea, waingie Italy, waingie wapi, waingie wapi. So unaona huyu msee akirescuiwa na mzungu. Ako Allahu Akbar, Allah. Sasa ni Waislamu.
Hiyo movie ikae kama kuna like, kuna shit kina try kitu.
But then there was a form of huge racism going on.
Eh, by the way, hiyo movie ilikuwa na okay.
Hey, unaona wase mpaka wako mpaka wanaimba. Unajua kuna mahali walikalishwa kwa boat. Wanaimba tu Kiafrika tu.
Hata singekuwa na hivyo kama ni black alikuwa yeye ndio anasaidia black.
Yaani
But the fact wanafanya ni kamzunie fulani tu.
let me tell you, we were being portrayed in such an image.
Ah, bro, that's weird. Mm.
Niko hey, hey, hey. Okay, maybe yes tunakapitia. Of which kila mahali kila mtu yukapitia.
Mm.
Hiyo level yenye walikuwa wanasema hii iko.
Hiyo kwanza hiyo si sijui ya viatu.
Sasa
Si mnavaa masama.
and it was getting worse. Ati so what made you ati migrate? Nataka uelewe hii ni canoe. Sawa? Canoe mvua ikianza kwa sea inaendanga.
Ah, ni hivyo. You guys ah, you guys.
Unaona hata ulale vibaya, ufanye hivi. Side moja tu tilt. Gone, hakuna ku come back. Hiyo kitu hamwezi iweka tena hivi vizuri. Mnaendanga hivyo. Juu ikukwa na kiforce fulani kia maji, umeiweka jaribu kuweka kitu, so hamwezi irudisha hivi.
Mm, inaileta
Ni hard sana. So mnaendanga hivyo. So msee anaulizwa ati why did you decide to travel the Red Sea to go to Europe and knowing 90% of people will die? And then anaongea na accent ya Kinigeria. My father died oh. My father.